E bana, katika harakati za iftar katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajua kabisa kwamba tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. So Mwijaku bwana, tunajua kabisa kwamba tangu mwezi mtukufu kuingia, huyu mchizi anatembea kila sehemu kutaka mambo ya iftar. Tunajua kila jioni anakuja kuposti wapi ameweza kupata iftari yake. So leo bwana ameamua kutimba mguu kwa Diamond Platnumz Simba kuonesha kwamba anataka kufuturu kila sehemu. Mwijaku aliweza kuposti screenshot yake fulani hivi akiwa ame screenshot chatting kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz akiweza kumuuliza wapi iftar tutapata wapi na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha kwamba anataka kwenda kufuturu kwa Simba. Tunajua kabisa kwamba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku kuna kasintofahamu fulani hivi. Hawa watu bwana hawaelewani. Yaani kuna time fulani hivi kama Mwijaku anamchokoza Diamond Platnumz, kuna time fulani hivi kama Simba anatoka mchezoni, yani ana mind vile vitu ambavyo Mwijaku anavifanya. One time tunamuona Mwijaku anazingua, one time tunaona kabisa kwamba kile kitu ambacho anakifanya kinamgusa moja kwa moja Diamond Platnumz akiwa anamuita Mwambino. So hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo tunajua kabisa vinatokea pale kwenye mitandao ya kijamii. One time Mwijaku ameamua kumtimbia kabisa Diamond Platnumz akianza kumsalimia kwa asalamu alaikum Alhaji Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ameamua kumuita Alhaji. Tunajua kabisa kwamba Alhaji ni moja katika watu ambao wameweza kuenda kukamilisha ibada ya hija pale Maka, lakini kwa upande wa Mwijaku ameamua kumuita Diamond Platnumz Alhaji. Moja katika vitu ambavyo vinakuja kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu ameweza kumpa cheo ambacho ni kikubwa zaidi, lakini aliendelea kusema kwamba vipi Ramadhani inaisha ndugu yangu, nialike hata iftari au tufuturishe ndugu yangu, naona kimya. Moja katika vitu ambavyo viliweza kuwastua watu wengi sana kuona kwamba kumbe Mwijaku anatia mguu mpaka kwa Diamond Platnumz na kutaka iftari. Tunajua kabisa kwamba Mwijaku ni moja katika watu ambao wanapenda sana kwenda kwa wale matajiri wa Kiarabu, yani wakina GSM, watoto wakina Galib, wakina Bakhresa na watu wengine ambao ni watu wazito wazito katika nchi, lakini kwa sasa ameamua kuhamia katika upande wa wasanii wa Bongo Flava. Kuja kwa Diamond Platnumz na kutaka iftari na kuandika message ambayo kwanza amempa cheo kikubwa na kutaka vitu vingi ambavyo vinaambatana na message ile. So Diamond Platnumz alikuja kumjibu Mwijaku kusema ya kwamba leo najua ratiba ya rasmi ya lini nafuturisha, halafu na kuambia. One time alikuja kumwambia kwamba nataka nijue kwamba ratiba rasmi ni lini, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz anafuturisha watu wengi sana. Hata juzi hapa tuliweza kuona Wasafi Media ikiwa inatangaza siku ya kutoa iftar kwa watu ambao ni waumini katika dini ya Kiislamu. So tunaona kabisa kwamba Mwijaku ameamua kutia mguu zaidi na kutaka kutia nia kabisa kutaka kufuturu kwake Diamond Platnumz. Hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana, lakini nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Hii issue ya Mwijaku kutaka iftar kwa watu wengi sana, matajiri wakubwa kubwa zaidi, lakini haikutosha, amekuja kwake Diamond Platnumz. Unaionaje? Lakini pia kuna kasintofahamu fulani hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku, lakini pia hiyo pia unaweza kuitafsiri kwa namna gani? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.